Zangu, twendeni tukashiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Unapoenda kwenye takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, asilimia kubwa ya kundi lililopo Tanzania leo hii ni kundi la vijana. Lakini pia unapoenda kwenye tathmini za watu za wenzetu wa Tume Huru ya Taifa ya INEC, asilimia kubwa ya watu ambao wamejiandikisha katika daftari ni kundi la vijana. Naomba jipigieni makofi. Nimeanza kusema hivyo ndugu zangu ni kwa sababu ya wapo baadhi ya vijana wanaweza kuja kushawishika kwa mambo madogo, na ni mambo ambayo hayana tija na taifa letu la Kitanzania. Nendeni mkawahamasishe vijana wenzenu kwenda kushiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Na kwenye hili la kushiriki uchaguzi mkuu, ndugu zangu, twendeni tukachague mheshimiwa mbunge, twendeni tukachague waheshimiwa madiwani, twendeni tukachague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana ndugu zangu, kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2025 ambao unasema tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu.
Rushwa adui wa haki hapa kwetu Tanzania, twapaswa kuikomesha pia na kuizuia, maana rushwa ni chanzo cha maendeleo duni. Tanzania bila rushwa, hiyo inawezekana. Ah, hiyo inawezekana. Ah.
Kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa wilaya hii ya Ngara kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupokea siku hii ya leo. Kwa kweli mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya huyu wa Ngara alikiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, ukiwa unatokea ndani ya wilaya ya Karagwe. Na kwa niaba ya wananchi wa wilaya hii ya Ngara aliahidi kwamba tutautembelea jumla ya miradi 7 kwa 8. Miradi hiyo ambayo tumeitembelea kwa siku ya leo na Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2025 ni miongoni mwa miradi ambayo imeenda kuweka historia mpya ndani ya wilaya ya Ngara kwa ukimbizaji wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025. Kwa sababu miradi yote ambayo tumeitembelea, ikiwemo ya kuzindua, ikiwemo ya kuweka mawe ya msingi, ikiwemo ya kufungua ama kukagua, kwa kweli imeridhiwa na Mwenge wa Uhuru kwa 100% ya utekelezaji. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu wana Ngara, haya ndiyo matumaini na huu ndiyo upendo wa Mwenge wa Uhuru. Unapotendewa haki juu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwa kweli unakuwa unaondoka kwa kuridhika ndani ya wilaya hiyo na ndani ya halmashauri hiyo, kwa sababu moja kati ya majukumu ambayo Daktari Samia ameweza kutupatia sisi vijana sita ni kwenda kutembelea miradi ya kimaendeleo ambayo itakuwa ina chachu ya mafanikio kwa wananchi ndani ya maeneo husika. Na nikiri mbele ya hadhara hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia, kwa kweli miradi ni mizuri na ni miradi imetekelezwa kwa ubora wa viwango vya hali ya juu. Naomba jipigieni makofi mengi sana Wanangara. Wanangara oye!
Ofisi ya TAKUKURU kwa kushirikiana na halmashauri imeendelea na udhibiti na mapambano dhidi ya rushwa katika utoaji huduma kwa wananchi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwa ni sambamba na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu athari za rushwa katika chaguzi za kisiasa.
Leo hii tarehe 13 mwezi wa 9 tulikuwa na Mwenge wa Uhuru wilayani kwetu ambao ulikaenda kukagua miradi mbalimbali ambayo ikiwa kuweka jiwe la msingi na mingine kuzinduliwa na mingine kutembelewa. Sisi kama TAKUKURU tumeshiriki kikamilifu katika zoezi zima la miradi hiyo kuhakikisha kwamba inakuwa sawa sawa. Kwa bahati nzuri ni kwamba miradi yote imekaguliwa na Mkimbiza Mwenge wa Kitaifa na haikutoa na kasoro yoyote. Lakini na sisi tulikuwa na mchango wetu kwenye hilo.
Sababu katika miradi yote ambayo ilichaguliwa itembelewe, sisi tulikuwa wa kwanza kuikagua kuona kwamba kuna kasoro au kuna nini. Lakini pale ambapo tuliona kwamba kuna jambo haliendi, tulishauri. Tulikuwa tunakutana na kamati za ufundi, kwa maana miradi yote ilikuwa ni ya force account kasoro wa TARURA, kulikuwa na mkandarasi. Lakini miradi mingine ilikuwa ni ya force account. Vile vile tulikuwa tunapata ushirikiano kwa mkurugenzi, tunapokuwa tunamwambia bwana kuna mradi fulani tumeutembelea una 1 2 3, naye alikuwa anatusaidia kuita ile wahusika. Tukaongea nao na mara nyingine tunakwenda naye site. Hapo ndipo palipotupelekea kuona kwamba miradi ile mpaka leo imeonekana haina kasoro. Kama ulivyomsikia mkimbiza mwenge kitaifa alisema miradi yote ni mizuri na hakukuta dosari yote kwenye nyaraka na hata kwenye ujenzi, lakini ilikuwa na thamani ya fedha, value for money imeonekana. Kama TAKUKURU tunawashauri wananchi washiriki vizuri katika miradi, kwani serikali inaleta fedha nyingi. Inaleta fedha nyingi katika maeneo yetu, katika maeneo yao, kwa maana wao ndio wadau wa kwanza kuhakikisha kwamba miradi ile inakwenda vizuri. Na wao kama wanapochagua, hata akiwa kwenye kamati, hata akiwa nje ya kamati, ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake. Sababu mara nyingine unaweza kukuta kamati ipo, lakini wanaoshughulika na kamati hii na watu 10, unakuta ni wawili ndio muda mwingi wanashughulika. Unapowaita wote ndio wanajitokeza. Mimi napomuuliza maswali anakuambia mimi nilivyo tangu nichague sijawahi kushiriki. Sasa hilo nalo ni kosa kwa mwananchi, kwa sababu kila mtu atimize wajibu wake kama kauli mbiu inavyosema. Zuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tunahitaji wananchi watimize wajibu wao, wasio kusema kwamba mbona TAKUKURU labda ifanye hivyo. Ujiulize wewe mwenyewe umetimiza nini kwenye hilo.
Tanzania tuungane, pia nayo serikali kuitokomeza rushwa, pia navyo vyanzo vyake, maana rushwa ni kosa, tena kosa la jinai, kisiasa, kijamii, pia hata kiuchumi. Pia hata kiuchumi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mwenge